Tumsikie msanifu lugha ndugu Kusanja Emmanuel Kusanja kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA akifafanua neno mchapalo.
Mchapalo ni tafrija ambayo hufanyika ambapo wahusika hula na kunywa wakiwa wamesimama na kuburudika, wanabadilishana mawazo fulani hivi. Kwa hiyo unakuta kuna watu wameandaa sehemu fulani kwamba tutaenda kwa ajili ya kula na kunywa, kinakuwa kisherehe fulani hivi, ni tafrija fulani hivi ambayo sio lazima kuwe na viti pale. Kwa hiyo kuna kuwa na chakula na vinywaji, lakini vitu vinalika ama vinanyweka wakati watu wamesimama tu. Kwa hiyo kitendo cha hivyo ndio inaitwa mchapalo. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu, bwana rafiki yangu hivi, mwisho wa wiki hii twende tukapate mchapalo sehemu fulani. Kwa hiyo mnaweza wengine huwa wanaenda sehemu za bahari kando kando pale, wanaenda wanatulia. Ama wengine wanaenda kwenye misitu. Kuta watu wanachukua wanaenda marafiki, wanaenda wote msitu fulani hivi, wameandaa kule kwa ajili ya mchapalo. Kuna katafrija lakini kanaambatana na kula na kunywa wakati mmesimama, sio lazima mkae. Kwa hiyo huo ndo tunaita mchapalo.
Na hiyo ndiyo maana ya neno mchapalo. Kiswahili chetu, lugha yetu.